Binadamu anataka vitu viwili tu, sifa na faida. Basi. Yani fanya ufanyavyo, uwe president, uwe waziri, uwe mwenyekiti, uwe sudiwani, uwe msanii, binadamu anataka vitu hivi, sifa na faida. Binadamu hataki hasara. Binadamu anataka kumponda, hapana. Sifa na faida ndio anasikia raha binadamu. Lakini ili maisha yaitwe maisha, lazima upate kupondwa, upate hasara, upate vilio. Ndio maisha.
Nini mwanao umemwita jina la Mama Dangote?
Mama Dangote Sandra, Sandra Mama Dangote ni zawadi kwangu, ni shukrani kwangu. Sina uwezo wa kumlipa Mama Dangote wala Diamond. Sina uwezo huo. Kwa fadhila zao mimi walizonifanyia. Kuniheshimisha, kunipatia jina mjini na kunipokea mama kaka mtoto wake. Naingia ndani na kula, nafurahi nao muda wote na nimepewa gari. Kwa mimi nitafurahia vipi? Na mimi mwanangu alikuwa ni wa kiume ningemwita jina la Diamond. Ila kwa sababu ni wa kike nimuita Sandra Mama Dangote.
Tunahama kidogo hapo. Tunaingia duniani.
Naam.
Mzee wangu mwisho wa siku kwa kutana na Mwijaku uso kwa uso pap.
Naam.
Hebu ongea yale maneno ambayo nilikuwa natamani kuyasikia nikikutana naye, uongee tena unavyomwambia Mwijaku. Tumekuchukua bado wechi baba naye.
Mwijaku tulimchukua na halikuja kuomba. Hakuna mtu wote wa Wasafi mwenye muhaho. Hakuna mtu wa Wasafi mwenye njaa. Wote ni mandinga, makazi, mabize. Mimi leo hii watu kwamba nitafute ukanikosa. Arudi ofisini, wala ofisini kwetu pale Toshi kuna askari nje. Utaingiaje Toshi pale? Mpaka ameniruhusu. Ndio maana nimfuata Issa, wana shida gani? Mimi nakuona kwenye kamera. Mimi ofisi yangu ni fingerprint. Kwa hiyo watu Wasafi wote wako busy. Lakini kuna watu wengine watafuta kiki sehemu zingine ili wafahamike. Na sisi tunaombea dua tu, ni moja wa njia na maisha yao. Na ndio maana hata akija kwangu sisiti, kwa sababu maisha yalivyo haya, leo kwako, kesho kwa mwenzako. Mimi najua sana hicho kitu. Sana sana. Ndio maana nilipost wakati mwaka mpya nikasema usivimbi sehemu ulipo. Je, ukifukuzwa hapo utakwenda wapi? Ile ni yale maneno ambayo nawafumbua vijana. Uwe ni online, uwe ni mbunge, uwe ni president, uwe ni yani, sehemu ulipo usivimbe. Kwa sababu kila sehemu ina wakati wake na mwisho wake. Yeah.
Issa, imeonekana kwamba watu wa WCB mmezamilia kuipasua ngome ya upinzani. Mlianza na Mwijaku akaja pale kufanya kazi na Nasibu, lakini pia kuna moja ya clip ambayo imesambaa kwa watu wanaoshindanishwa na Diamond Platnumz.
Mpinzani gani kwanza?
Of course tunawafahamu.
Mimi najua mpinzani wetu sasa ni Alikiba. Ndio mpinzani wetu.
Huyu unayesema siku zote aache katoo vipi?
Sio mpinzani wetu. Sio mpinzani wetu. Huwezi kuwa na mpinzani mtu ambaye ni muongo. Hajawahi kuongea ukweli toka azaliwe. Yeye ni uongo tu. Kachukua hela kana hali ya kuwa asema zake ni hela za Diamond. Yaani yeye full uongo tu. Alisema miaka mmoja nyuma kwamba atafungua redio Mtwara, uongo tu. Akasema atamchukua yule binti ampeke India kukosoa mguu, uongo tu. Yaani yeye anaongea uongo, siku ni uongo tu. Sasa huwezi kushindana na mtu muongo. Lakini moja ya furaha yetu ni kijana wetu, ni mkono wetu. Kwa hiyo sio mpinzani wetu. Ni moja ya maagizo tuliompa afanye kazi. Sasa mengine anayakosea, anaongea uongo. Sisi hatukumfunza uongo, tulimfunza apambane apate riziki. Yeah.
Harmonize anasema nyinyi mnatumiwa kwa kumtukana yeye.
Hatutumiwi kwa sababu kwanza mimi namzidi na watoto wengi na wake wengi na nyumba nyingi na gari ambayo namiliki ambayo imepoa na nukia mpaka ndani. Hainukii chochote ndani, ni harufu nzuri. Hivyo tena hivyo. Mimi na afya bora. Yaani sinaona ndivyo. Sinepi ovyo.
Harmonize amekuzidi.
Nalala
Harmonize amekuzidi nene.
Ananepa ovyo. Ananepa ovyo kijana ambaye mnamuongelea siku sasa kama ndo yeye kama nani.
Ndio ameridhika.
Ananepa ovyo. Sasa mimi sinepi ovyo bwana. Mimi nilipo brother kabisa. Wewe niangalie JM International Papa Mugilo. Ukiniona kama mheshimiwa hivi, kama mbunge hivi, yani wewe huwezi kunielewa. Leo wakati natoka gym, nikutana na traffic pale, akanipigia mkono. Akafungua kioo akaniambia, bwana ni wewe sasa bwana. Nenda bwana. Traffic anasikia raha. Anafarijika kwamba ni kijana ambaye hana baya. Sina CV mbaya. Gari yangu kiingiza jina linasoma. Bima kubwa. Na ni moja ya furaha yangu mimi nasikia raha kwa sababu vijana wangu wote wako vizuri.
Yeah.
Okay, Issa, inaonekana kabisa kwamba mnasema hamna ugomvi na Harmonize na wala hawezi kushindana na nyinyi kwa sababu ni mtoto ambaye amekulia WCB.
Yeah, sasa tuna ugomvi naye.
Mbona inaonekana watu wake wa karibu kuanzia Mwijaku na juzi Issa, ulionekana kwamba mnataka mumchukue hadi H Baba mumlete kwenu. Muone kama mnaipasua ngome yake huyo jamaa.
H Baba ni Wasafi. Mwijaku ni Wasafi.
Hii ni exclusive kabisa leo.
Sema wapo kule wanatafuta riziki tu na njia zao. Sasa kule riziki hakuna na wale wana familia zao, hata kama ni wewe. Hakuna mtu yote ambaye ana shida hapa. Ndio nimekuambia binadamu anataka vitu hivi. Sifa na faida. Binadamu leo hiyo ukalale kaniambia Azam. Binadamu anataka vitu viwili tu. Na mimi maneno haya aliniambia bibi yangu Zainabu Juma Shabani ni marehemu. Miaka 20 iliyopita nikiwa mdogo ananiambia pale chini. Mjukuu wangu anataka vitu hivi. Shule unaendea vyeti tu, maisha yako mtaani. Ndio maana mtu wale mwenye vyeti akiambiwa kazi basi anachanganyikiwa. Afu wewe una mke watu wanne afu ni online. Una hata wasiwasi, una enjoy tu.
Tutegemee H Baba muda wowote atakuja WCB kwa sababu nasema ni WCB yule.
Kuwa ndani ya Wasafi ni issue nyingine. Ila watu wengi ni Wasafi. Ila sasa Wasafi wenyewe kukuchukua sasa kuwa ndani ni issue nyingine. Ndio maana naambia unaweza kuwa Wasafi lakini Diamond usimuone. Yaani kumuona Diamond ni issue nyingine. Kuwa Wasafi ni issue nyingine. Kuna watu hapa mtu ana magroup 10 yupo kote ya Wasafi lakini haja kukumwona Diamond. Juzi nilimpa dogo mmoja mwitikia blue yule Diamond Family. Hajawahi kukutana na Diamond. Ki Diamond alinipa bahasha nimpekee ya mwaka mpya. Nikampekea fedha. Sawa. Akafurahi sana. Anatamani amuone Diamond. Anatiki ya blue. Diamond Family tiki ya blue. Ingia Instagram utamuona. Hajawahi kumuona Diamond. Lakini nakwambia maisha yake, mke wake anakula kupitia Diamond. Matangazo nini? Kwa Diamond. Anafurahi sana Diamond lakini hajakutana na Diamond.
Okay, Issa tuzungumzie, tunataka nikurudishe nyuma. Mzee wa Katoo kipindi anashuka airport alitoa na machozi kabisa pale, alilia asilimia 40, lakini imeonekana juzi kati hapa record label yake imeondoa msanii. Watu wanasema kwamba ameona aibu kumlipisha hela msanii yule, kwamba itaonekana kwamba sasa mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, naye anamrudia.
Ndio maana nakwambia siri ya ndani kabisa ni mkataba wa miaka 10. Baada hakuna alichoweka chochote. Kwa sababu unataka msanii umpangie nyumba, urekodi video, utoe nyimbo kali. Hakufanya hivyo. Kwa unalipa nini sasa? Unataka umtoe msanii apate show, aingize fedha, unalipa nini? Hamna cha kulipa. Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia huwezi kumzungumzia, na kama umzungumzie maana yake anapotea. Na sisi tutamzungumzia kwa sababu apate riski. Tunamzungumzia sisi Wasafi kwa sababu apate riski. Lakini all Platnumz ni mtu ambaye mwekezaji Tanzania. Ni mfanyabiashara mkubwa mwekezaji. CEO Wasafi FM, Wasafi TV. Tajiri kabisa. Ndio maana hata gari zake hazifani na msanii yoyote. Kama unataka kuiga basi iga na Rolls Royce. Sio penda kuiga wale. Iga na Rolls Royce. Yaani sasa Rolls Royce naye kaka Rolls Royce. Mbona haja na Rolls Royce? Kwa sababu gani? Hana mzigo. Aende benki akadraw hela na Rolls Royce. Kuda dada hela anapata wapi? Bro, sio masiara wewe. Rolls Royce. Mimi nishika Rolls Royce nitetemeka hivi. Manyoya yalisisimka. Nilikuwa naona kwenye TV tu. Live naona Rolls Royce kama hey! Simba ibalai. Maisha isa hatari. Sasa hivi Simba anakuambia watu wote anawapenda. Na watu wote msamehe. Sio yeye, ni Allah. Riziki ile atoe yeye hapa na Mwenyezi Mungu. Kuwa vizuri, kusaidia watu sio yeye, ni Allah. Naam.
Okay, Issa turudi nyuma tena kidogo hapa. Umeonekana ukihudhuria sana kwenye sherehe za watu. Saizi uko kwa mkali wenu hapa, lakini pia ulikuwepo kwa Mkojani. Imeonekana watu wanakuamini sana. Vipi bosi wako Nasibu, masuala ya ndoa lini Issa?
Swala ndoa ni mipango na neema za Allah. Kuoa ni automatic. Kwa shughuli za Nasibu, ana wafanyakazi wengi, kazi nyingi, akae chini amfikirie Mbosso, akae chini amfikirie Zuchu, akae chini amfikirie Lavalava, akae chini amfikirie Rayvanny. Bado kuoa.
Kuna mitandao ya kijamii ilionekana kwamba Diamond alitoka na Zuchu siku ya mwaka mpya ile.
Na
Maneno akaanzia hapo kwamba anataka avute jiko. Nasibu amezunguka sana
kumtoa msanii wake out ubaya.
wa kike yule.
Ubaya. Mbona amtolea video nzuri, amtolea nyimbo nzuri, baya hilo. Walimba nyimbo yote ile.
Wawili tu, watu wawili tu.
Msanii wake yule.
Hoteli.
Na msanii wake anamwamini, na msanii wake amesoma India na akili.
Msanii ana akili bana. Yule sio mwanamke mtaani yule. Sawa. Ukimsupport msanii akaenda ndani ya miezi mitatu wa kike duniani hakuna. Ama Zuchu. Zuchu ana tuzo mapema, amesapotiwa mapema na Zuchu tuna brandi. Wataongea watu wengi sana. Na hii ni roho mbaya. Kuna watu wa roho mbaya. Mimi nawajua wanaongea maneno haya. Roho mbaya tu. Huwezi kuwa sawa na Zuchu. Zuchu ni neema ya Allah. So yeye kabarikiwa yule mtoto, sauti yake, njia zake. Ndio maana nyimbo ya Zuchu mpaka leo ni ya dunia, Sukari. Hadi wazee waliimba. Shuga shukari. Nampa tena. Bro, acha kabisa bwana. Zuchu acha naye bwana.
Watu wanasema bwana Nasibu amezunguka sana, anataka arudi kwenye nyumba ya mama wa Malkia Mipasho, anataka achukue jiko pale, anataka muoe Zuchu.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ukimshika Nasibu unashika miamba. Unamshika Zari the Boss Lady, Tanasha, unamshika Wema Sepetu, Penny, unashika watu wengi sana mpaka waheshimiwa hapo unawashika. Bro, acha Diamond bana wewe.
Mheshimiwa
Diamond acha naye bana. Wewe unajua bana. Unajua sio vizuri hata sasa washakuwa waheshimiwa.
Kwa hiyo Issa unataka kusema kwamba Issa bado hana level hiyo. Na Zuchu bado hana level hiyo.
Zuchu ni msanii wetu bana. Hana level ya kuwa na Diamond. Wewe wataona unaweza. Diamond bro, Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amepambana kuanzia 0 to 0. Ile WCB Wasafi anaandika ukutani mpaka leo anaandika kwenye mashine. Bro, acha kabisa. Sisi tunasikia raha kwa Wasafi. Hata ndugu yangu nikwambia, ndugu yangu wa kuanzia leo Wasafi unasikia raha. Mimi niamue tu hapa kwa bana kwa leo 1 2 3 4 bana Simba na watu hapa rafiki yangu hawa tuwachukue watoto Wasafi. Mtaenjoy wote. Sababu Simba kiamka gari. Kiamka yeye akiamka hana roho mbaya. Mtu wa furaha. Ndio wana madensa wale wana madegree, ndio wana densa wenye magari, ndio wana densa ambao wameoa wake wazuri. Densa wa Bajuni mke wake mzuri. Yaani watu wana wake wazuri. Kwa hiyo Diamond Platnumz sio mtu wa kawaida. Watu
Watu wanasema Salamu ndo mtu aliyemuondoa Harmonize Wasafi, walikuwa wapatani, lakini mwisho wa siku inaonekana Salamu na Sara wapo Zanzibar wanakula bata. Mjomba, kimeumana huko.
Baya hilo. Hilo baya. Sara yule mwanamke anaangalia sehemu ilionona shekhe. Na mimi nishakwambia duniani vitu hivi sifa na faida.
Kwa Sara unaosema Salamu kajichukulia,
Sara kaangalia sehemu ya faida na sifa.
kaenda Ulaya.
Sara anapostiwa shekhe. Sara anataka atrend, ataenda wapi? Kule trend. Kapo wewe sasa kujua alikuwa wapi. Lakini sio ameenda salamu, amepostiwa. Sifa na faida. Ndio habari ya mjini shehe wangu, chukua hiyo. Ukiwa vitu hivi una shehe, utaumia tu sana. Mimi napenda sifa shehe na faida. Hivyo wengine mtihani tu ya Mungu, lakini mimi sifa na faida ndio vikubwa shekhe. Na ninawashukuru sana, one love sana, Mungu awajalie sana, online zenu zikue na muwe kama sisi bana. Na mnawili bana, ndio maisha yalivyo.
Issa Mwijaku kachukua fomu ya uspika.
Ya moja yako tukiacha mambo mengine yote kumekuwa amesoma na ana vitu vizuri sana. Ni riski tu na kupambana sehemu alizopo sasa hii. Tunaambiwa mnyonge mnyongeni hakika mpeni. Mwijaku ana elimu yake nzuri kabisa. Ni kijana wangu mwa nyumbani kabisa. Ana elimu yake nzuri kabisa na Mungu amjalie apate njia nzuri. Tukutane bungeni. Sasa mimi tayari ni mfanyakazi wa kazi zangu. Mimi bungeni Ikulu naenda sana. Kwa hiyo tutakutana naye huko.